Amani, na nia yetu ni kuwafundisha Waislamu na Wakristo waweze kujua njia ipi ya kufuatwa. Nafikiri inaeleweka. Ni wakati sasa hivi wa kuruhusu mpambano wa mada uanze, maana debate hatukuanza sisi, walianza Mungu na mitume zamani walikuwa wanapiga debate kama hizi. Sasa kwa haraka, na leo tumeambiwa tumechelewa, mimi naomba nisimamishe mwalimu wa kupeleka mada. Mwalimu atakayepeleka mada bado ni yule yule aliyepeleka mada jana. Huyu ni mwinjilisti, ukimwangalia ana miraba kama minne hivi. Medad Alois Angelo Kiabasasa leo atapeleka mada leo kwa muda wa dakika 25 kama jana, na baadaye utenda upande wa wenzetu atapeleka mada 25. Karibu sana mwinjilisti Medad Alois Angelo mwana wa Kiabasasa. Sasa nafikiri ni wakati wa kuanza mkutano wetu huu, mkutano wa amani. Waislamu na Wakristo hawagombani katika mada, ni ndugu, tunagombana katika vitabu. Twende mwinjilisti Medad Angelo mwana wa Kiabasasa.
Naam. Asante sana mwenyekiti. Pia nashukuru kwa wale wote waliohudhuria kwa siku ya leo kwa lengo la kuweza kusikia mada tuliyodhamiria kupeleka jioni ya leo. Mada ya leo ni mada nzuri fupi ambayo inahitaji ufungue akili, uziache wazi ziweze kupokea, kisha ubongo wa kuchuja uchuje, utaweza kuelewa mada. Kwa naomba mniazime masikio ili tuweze kufahamu tunachokifundisha na watu waweze kuelewa. Ama jana tulikuwa na mada nzuri sana. Je, Yesu ni Mungu? Hii ndio mada tuliyokuwa nayo jana. Waliokuwepo mliona jinsi mada ilivyopelekwa na jinsi mada ilivyokwenda na jinsi ilivyoisha. Kila mwenye ufahamu aliweza kung'amua Yesu ni Mungu au la kwa mada ya jana. Sasa baada ya kuangalia mada ya jana, ndipo tunakwenda kuangalia mada siku ya leo, Allah subhana ni nani? Kwa sababu Waislamu wanataka tusilimu, tuwe Waislamu, kisha tuweze kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah na Muhammad ni mtume wake. Kabla ya kusilimu na kumfata Allah, lazima tumchunguze. Mada yetu imekaa kwenye swali, wewe ndiyo utakayetoa majibu kwenye akili zako kwamba Allah ni nani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huu ni utangulizi uweze kunielewa. Sasa wakati tunapoingia kwenye mada, kuna angalizo moja ambalo Yesu aliliweka. Msomaji, twende Yohana 8:43 hadi 45.
Nipo. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Mbona hamuyafahamu hayo nisemayo?
Ha?
Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu.
Sawa.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Aha. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ndio. Kwa nini? Ndio. Aha. Asante. Yesu anatupa sifa za Ibilisi, yani shetani, kwamba yeye ni muuaji, ni muongo, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa ni mwongo tangu mwanzo, hakusimama kwenye kweli. Baada ya hapo, maandiko yanasema nini ndani ya Biblia? Msomaji, twende Kumbukumbu 13:1 mpaka 3.
Nipo. Ninasoma Kumbukumbu la Torati 13:1 mpaka 3.
Ubarikiwe. Aha.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara na ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto.
Aha. Sawa. Aha. Ndio. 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 Inatosha. Biblia inatuwekea onyo.
Ukitokea mtu mie nabii mie mtume kisha akawahubiri habari ya Mungu mwingine tofauti na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu anasema huyo nabii wa uongo msimsikilize wala msimfate. Hii ni Biblia imeweka onyo. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi unamtambua kwa sifa zake, kauli zake, matendo yake na mafundisho yake. Unajua huyu hakika ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba na aliyeumba kila kitu. Kadhalika shetani unamtambua kwa kauli zake, matendo yake, mafundisho yake. Unajua hakika huyu ni Ibilisi, shetani mharibifu, anataka kunigombanisha na mja wangu. Unatambua. Narudia, Mungu muumba mbingu na ardhi aliyekuumba na anataka umche yeye, utamtambua kwa matendo, mafundisho na kauli zake, ndipo utakapojua hakika huyu ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba. Pia shetani utamtambua kwa kauli zake, matendo yake, mafundisho yake. Utajua hakika huyu ni shetani, ana lengo la kunipoteza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kuweka msingi mzuri wa mada yetu, Allah ni nani? Mungu anayemwabudu Waislamu ana majina 100 kasoro moja. Ana majina 100 kasoro moja, yaani ana majina 99. Katika majina 99 haya tutaangalia baadhi ya majina mawili matatu hivi. Tuangalie jina mojawapo katika majina 99 ya Allah. Msomaji, twende kwenye kitabu kinachoitwa Majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukurasa wa 48.
Naam. Ukurasa wa 48.
Ndio.
Anaitwa Al-Muqaddim,
Jina mojawapo la Mungu anayemwabudu Waislamu katika majina yake Al-Muqaddim ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake
wa zamani.
Wa zamani. Hilo jina mojawapo. Jina la pili katika majina 99, twende ukurasa wa 27 wa kitabu hicho hicho.
Jina la pili Al-Azim. Maana yake aliye mkubwa.
Unaona maneno haya. Mungu wa Waislamu anaitwa Al-Muqaddim, yani wa zamani, na anaitwa Al-Azim, yani aliye mkubwa. Kwa hiyo Mungu anayemwabudu Waislamu Allah ni wa zamani, aliye mkubwa. Sasa huyu wa zamani na aliye mkubwa, Mungu muumba mbingu na ardhi si mkubwa, bali Mungu muumba mbingu na ardhi ni mkuu, kwa maana yeye yu topu ya mambo yote. Leo huwezi kusema rais ni mkubwa wa nchi, rais ni mkubwa wa nchi, rais ni mkuu wa nchi, maana hakuna aliye juu yake. Unaposema mkubwa wa nchi, ina maana kuna mdogo wa nchi. Unaposema Mungu mkubwa, ina maana kuna Mungu mdogo. Mungu ni mkuu, maana hakuna aliye juu yake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa tumeona majina ya Mungu wa Waislamu mawili katika majina 99, anaitwa aliye wa zamani, Alimkadim wa zamani, na anaitwa Aliazimu. Sasa tuangalie Biblia, huyu aliye mkubwa na wa zamani inamtambua ya kuwa ni nani? Twende Ufunuo 12:7 hadi 9.
Ufunuo wa Yohana 12:7 mpaka 9.
Sawa?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Biblia inatuambia kulizuka vita mbinguni, joka akapambana na malaika wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Nao hawakushinda.
Ndio.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Huyu joka pamoja na malaika zake, ile vita wa kushinda wala mahala pao hapakuonekana mbinguni.
Yule joka akatupwa. Yule mkubwa.
Yule joka aliyepambana na malaika Mwenyezi Mungu mbinguni akashindwa vita. Baada ya kushindwa vita akatupwa.
Yule joka mkubwa.
Yule joka Biblia inasema huyo nyoka mkubwa tena nyoka wa zamani.
wa zamani.
Na Mungu wa Uislamu anaitwa aliye mkubwa tena wa zamani. Ni nani huyo?
Aitwaye Ibilisi na Shetani.
Hai. Allah ni nani? Bwana Yesu na asifiwe. Allah ni nani?
Anaitwa aliye mkubwa wa zamani. Biblia inatambua kumbe aliye mkubwa na wa zamani ni Ibilisi na Shetani. Allah ni nani? Mungu anayemwabudu Waislamu. Fungua akili uweze kujifunza taratibu. Leo kama mvua za masika, hazina upepo, hazina radi, lakini zinazama taratibu kwenye ardhi ili muweze kuelewa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Twende tuangalie alitupwa chini kuzimu. Msomaji, twende kidogo 19:23 hadi 25 surati Maryam, kidogo hapo.
Now 19.
23 hadi 25 ndani ya Qur'an.
Aya, nitasoma Al-Karim.
Biblia inasema yule nyoka aliye mkubwa na wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani alitupwa hata kuzimu chini. Aha.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Hii ni kisa cha mama yake Isa. Mariamu anamzaa Isa chini ya shina la mtende. Aha.
Akawa anazaa huku anasema, laiti ningalikufa kabla ya haya, na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Ndio. Aha. Sawa.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake.
Imara Mariamu analalamika, ikamfikia sauti kutoka chini yake. Shetani ametupwa chini kuzimu. Sauti ya Mungu wa Mariamu ambaye ni Allah ikamfikia kutoka chini. Aha.
Inamwambia, usihuzunike, Mola wako amejalia na ameweka kijito cha maji chini yako.
Inamwambiaje? Asante. Sauti ya Mola wa Mariamu aliyemzaa Isa ambaye ni Allah, sauti inatoka chini kuzimu. Ibilisi na shetani ametupwa chini kuzimu. Hoja, Allah atakuwa nani? Yaani hiyo ni penalty kwenye goli, hakuna mtu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Msomaji, 5:90 Qur'an.
Nipo. 5:90 Al-Karim.
Twende.
5:90 inasema, enyi mlioamini,
Aha. Ninyi mliamini, enyi Waislamu. Twende.
bila ya shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya Shetani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Naam. Qur'an ripoti ulevi ni uchafu na ni katika kazi za Shetani. Hii ni Qur'an Al-Karim. 47:15 Qur'an.
47:15 Al-Karim.
Aha.
47:15.
Twende.
47:15 inasema. 47:15 inasema.
Aha.
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi.
Ndio. Waislamu wana matumaini kwamba siku moja wataingia kwenye pepo ya Subhana Allah wa Taala. Wanachumilia kwenda peponi au kwenda ahera. Na Qur'ani imeripoti 5:90 ulevi ni kazi ya shetani, tena ni uchafu. Sasa hiyo pepo wanaokwenda kuingia Waislamu walioandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikoje na imeandaliwa nini na mwandaji nani? Lete maneno msomaji.
Nitarudia.
Ndio.
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi.
Aha.
Imo mito ya maji yasiyovunda
Imo mito ya maji yasiyovunda
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Pia kwenye pepo hiyo kuna mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake
na mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywao.
Aha. Haya. Qur'an imesema ulevi ni kazi ya shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa ulevi tena mito kwenye pepo yake. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hii ni penalty kwenye goli, hakuna mtu. Sio mita 18 bali ni mita 1 tu. Ulevi ni kazi ya shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye pepo yake ameandaa mito, sio chupa ya ulevi. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe. Taratibu ili wanatanga waelewe. Taratibu kabisa. Mada yetu Allah Mungu anayemwabudu Waislamu ni nani? Msomaji.
Naam.
Twende kwenye hadithi al-Qudus walizokubaliana Buhari na Muslim, yani hadithi tukufu. Anasemaje Allah kupitia kwa mja wake au mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema nini Allah?
Inasema Ni kitabu cha tatu, Al-Lulu wal Marjan.
Ndio. Aha. Twende.
Inasema hadithi namba 1701.
Tulia. Wanadamu wote wenye akili timamu na wanaofuatilia masuala ya dini wanajua kuwa uzinifu, zinaa, uzinifu, uasherati ni kazi ya shetani, wala haina utata hii. Kwa mtu anayefuatilia masuala ya imani, masuala ya dini, ulevi tumeona ni kazi ya shetani. Zinaa, uzinifu ni kazi ya shetani ili kuwagombanisha watu na muumba wao. Sasa soma hadithi za Al-Qudus, nani mpokezi wa sinadi hiyo?
Inasema mlango wa 5, kitabu cha Qadar, mwana wa Adamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo.
Ha? Ha? Ndio. Ha?
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu.
Huyu Abu Laila alikuwa ni mtu wa karibu sana na Muhammad. Unaposikia Abu Laila, Abu Laila maana yake ni baba wa mapaka. Alikuwa anafuga mapaka kibao, akaitwa Abu Laila, baba wa manyau. Ndiye mpokezi wa hadithi hii. Anasemaje Abu Laila?
Kutoka kwa Mtume SAW,
Kutoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad.
hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zinaa.
Aha.
Hiyo kuipata ni lazima.
Ndio. Zinaa ni kazi ya shetani, uasherati ni kazi ya shetani, uzinifu ni kazi ya shetani. Hadithi inatuambia Muhammad anasema hakika Allah amemdhibitishia kila mwanadamu hisa. Unaposikia hisa ni fungu. Amemdhibitishia kila mwanadamu fungu la zinaa, na hilo kulipata ni lazima. Na zinaa ni kazi ya shetani, na Allah ameleta zinaa kwa kila mwanadamu. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Taratibu kama mvua ya masika, haina upepo, haina radi. Ukija kuamka banda la wali limeanguka na wewe ushalamba kila kitu. Hii ni kitu tujifunze tuweze kuelewa, maana si wanadamu tunahitaji tumjue Muumba, siku moja tukaishi naye milele. Ndio maana tunakuwa na juhudi katika masuala ya imani. Wako watu wengi wana shughuli zao, sisi tumeacha shughuli watu wote kwa lengo la kusikia masuala ya imani na Mwenyezi Mungu anasema nini. Sasa lazima tujifunze, tujue, je, Mungu unayemwabudu ni Mungu? Kama si Mungu ni nani? Ili akili iweze kupata matunda, hatimaye uweze kuwa na juhudi ya kubadili mwelekeo na kutizama upya kile ulichokiamini. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha kwanza Alulu Almarjan, katika hadithi Al-Qudus walizokubaliana Bukhari na Muslim. Anasemaje mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema nini?
Al-Lulu wal Marjan kitabu cha kwanza,
Ndio.
Hadithi namba 60, Ukurasa wa 30 inasema, hadithi ya Abu Dhari, radhi ya Allah iwe juu yake, amesema, nilimwendea Mtume SAW.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Huyu Abu Dhari alikuwa ni mtu wa karibu sana na Muhammad. Unaposikia sahaba ni watu waliokuwa karibu na Muhammad mno, marafiki wa karibu na waliokuwa na, yani kama kwa lugha nyepesi ya leo wanasema wapambe wa karibu mno. Alipo Muhammad wale hawachezi mbali. Anasemaje Al-Qudsi?
Nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
Twende.
Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka.
Aha.
Akasema, hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah.
Ndio. Ndio. Huyu bwana alikwenda kwa Muhammad akamkuta amelala amejifunika shuka jeupe toka kichwani hadi unyayoni. Yule bwana akaondoka asimsumbue mtume wa Allah. Aliporudi akamkuta Muhammad ameamka. Alipomkuta ameamka akamkuta tayari Muhammad kapata wahai katika kulala kwake kwa njia ya ndoto. Akamwambiaje huyu Abu Dhari?
Hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima, isipokuwa ataingia peponi.
Aha. Muhammad anasema hakuna mja, yani hakuna Muislamu aliyekufa anasema la ilaha illa Allah, akifa katika hiyo imani ataingia peponi moja kwa moja. Ikabidi huyu bwana Abu Dhari aulize, lete maneno msomaji.
Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Ndio. Hata kama ni mzinifu, hata kama ni mwizi, maadamu anasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anaingia peponi tu. Mtume akajibuje?
Akanijibu Mtume, hata kama atazini na hata kama ataiba,
Ndio. Yeye peponi. Hata we mwizi, Mzinifu, maadamu akumbuke kusema Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, peponi. Jamaa kuamini hivi mtume anasemaje huyu? Lete maneno.
Nikauliza tena,
Jamaa kuamini, unasemaje mtume?
hata kama atazini na ataiba?
Hata kama ni mzinifu, ni mwizi, maadamu anasema Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, peponi tu. Akasemaje mtume?
Akanijibu, hata kama atazini, hata kama ataiba,
Ndio, yeye peponi. Hata kama ni mwizi, ni mzinifu, kikubwa akumbuke kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, peponi. Jamaa kuamini masikio Abu Dhari, mtume anaota, unasemaje Muhammad? Mara ya tatu, rudi twende msomaji.
Akauliza tena mara ya tatu, hata kama atazini na ataiba?
Aha.
Akanijibu tena, hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama
Aha. Sasa Muhammad, subiri. Muhammad anamjibu mara ya tatu. Yule bwana alipouliza mara mbili mpaka mara ya tatu, Muhammad akajua labda huyu jamaa Abu Dhari anajua mimi nimechanganyikiwa au nachokisema sikijui. Muhammad ikabidi amtolee sasa msimamo mzuri katika majibu mara ya tatu. Akasemaje Muhammad?
hata kama atazini na hata kama ataiba, na hata kama Abu Dhari hakuridhika au atadhililika.
Ndio. Yeye peponi. Muhammad mara ya tatu, Abu Dhari, sikiliza, nimeongea na akili timamu. Nachokisema nakijua. Kuuliza kwako mara tatu ni kutaka kudhibitisha. Awe mwizi, mzinifu, maadamu za Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wake, peponi. Hata kama Abu Dhari umelizika ukulizika, habari ndio hiyo, na hiyo ndio habari, peponi. Bwana Yesu na asifiwe. Na asemi Muhammad isipokuwa ni wahayuha, ufunuo kutoka kwa Allah.
Amen.
Akisema Muhammad kasema Allah. Mzinifu, mwizi, peponi. Wizi na uzinifu ni kazi ya Ibilisi. Swali, Allah atakuwa nani? Hapo ndipo tunapotaka tuweze kufahamu. Naam, bado dakika 4. Lazima tuelewe vizuri. Sasa msomaji, twende Qurani 2:102.
Naam. 2:102 Al-Karimu inasema wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Aha. Aha. Ndio.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Aha. Sawa?
Uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili, Haruti na Maruta, katika mji wa Babil.
Ndio. Ndio. Aha.
Wala malaika hawa hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru.
Aha. Twende. Ndio.
Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakanisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Unaona maneno haya? Uchawi uliteremshwa na Allah kupitia malaika zake wawili Haruti na Maruti, na wachawi hawakuwa wenye kumloga mtu akalogeka mpaka Allah atie saini. Na uchawi ni kazi ya Ibilisi, na Allah akateremsha uchawi. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe. Tuangalie mwisho wa Allah ni wapi, msomaji.
Naam.
Katika majina yake 99 ana jina mojawapo. Twende ukurasa wa 13, jina la tatu.
Ukurasa wa 13.
Changamka.
Haya, ukurasa wa 13 unasema ya Aljabar.
Jina mojawapo la tatu katika majina yake anaitwa Jabar. Anaitwa Jabar. Huyu Jabar Biblia inamtambuaje? Zaburi ya 52:1 mpaka 5.
Inasema Zaburi ya 52:1.
Aha.
Kwa nini kujisifia uovu ewe Jabar?
Biblia inahoji kwa nini kujisifia uovu ewe Jabari? Kumbe Jabari ni muovu, na kama ni muovu itakuwaje? Leta maneno.
Wema wa Mungu upo siku zote.
Naam.
Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila.
Ndio. Ewe mwenye hila. Twende.
Umependa mabaya kuliko mema, na uongo kuliko kusema kweli.
Ndio. Aha.
Umependa maneno yote ya kuwapoteza watu.
Ndio.
Uwe ulimi wenye hila.
Aha.
Lakini Mungu atakuharibu hata milele.
Unaona maneno hayo? Jabari ni mwovu, katunga hila, kadanganya watu, hafai. Mungu atamwangamiza milele. Atamwangamiza kivipi? Wakati huo niandalie Alul kitabu cha 3, alafu na inukuu Ufunuo 20:10. Biblia inasema ndipo yule mnyama nabii wa uongo na shetani watatupa kwenye ziwa la moto, watakaa humo milele. Je, mwisho wa Allah ni wapi? Twende msomaji.
Inasema hadithi namba 1810.
Aha.
Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume SAW amesema, Jehanamu itaendelea kusema, Je, kuna nyongeza?
Ndio. Aha. Changamka. Ndio.
Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoweka humo unyayo wake.
Ndio.
Na hapo utasema kat kat kat, inatosha, inatosha, inatosha.
Unaona maneno haya? Jehanamu haitajaa mpaka Allah tumbukie mle, milango ya jehanamu ifunge, jehanamu iseme sasa nimejaa, nimejaa. Na Biblia imesema atakayetupwa mwisho jehanamu ni shetani, na Allah anaingia na mwisho jehanamu, jehanamu inasema nimejaa, nimejaa.
Haya, muda wako umeisha.
Allah atakuwa na dakika moja. Kule Dakika moja.
Muda wako.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Allah atakuwa nani? Kama atatumbukia jehanamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jehanamu ikafunga milango nke, yeye atakuwa nani? Tumesema hata kama ni mzinifu ni mwizi anaingia peponi. Watakuja na andiko lao kwenye Luka. Yesu anasema alikuja Yohana akihubiri, wale watoza ushuru na makahaba wakamwamini. Na aliacha lile andiko ajiingize pale nije nimfyatue. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu wa mbinguni abariki. Akili mkichwa chuja pima. Allah atakuwa nani? Maana tabia zote za yule jamaa anazo. Allah ni nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni na awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.